Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kuwepo siku ya leo hapa tena, ikiwa ni siku ya tarehe 13 ya mwezi huu wa 7. Ninamshukuru Mungu, ninawashukuru watumishi wa Mungu, viongozi wa kanisa hili, mchungaji pamoja na watu wote wanaohusika kwa ajili ya kuliongoza hili kanisa, viongozi na kamati tendaji, watu wote wanaofanya huduma kwenye hili kanisa la Mungu kuhakikisha linasonga. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki. Ninashukuru praise team ambao tumeanza nao tangu siku ya Jumanne kuhudumu hapa Jumatano mpaka siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, hawa watu tulitoka nao kule Mbozi, tulipotoka kule tukaunganisha tuseme moja kwa moja mpaka hapa, na bado tunaendelea kuihubiri Injili, tunaendelea mpaka Yesu atakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Kila ulichoshika, ulichopewa, tumepewa vipawa na karama tofauti tofauti. Mahali ambapo Mungu amekuweka, fanya bidii kufanya hicho ulichopewa. Kama wewe ni katibu, fanya kwa moyo wako wote na kwa bidii. Mwalimu, fanya. Wewe, yani kila mmoja kwa nafasi yake. Nimewasema tu hao, lakini sio kwamba nimeishia hapo. Yani kila ulipopewa, mzee wa kanisa, fanya kazi kwa moyo wako wote na kwa bidii. Haleluya, haleluya. Kanisa hili vigelegele hivyo wanapigaga tangu nimefika hapa sijasikia kigelegele. Kigelegele. Sisi kwetu wanashangilia vigelegele. Ukisema tu kwaya vijana kati wametoa shilingi 20,000, vigelegele na makofi mengi mengi. Wametoa shilingi 10,000, vigelegele na makofi mengi. Sijasikia jamani. Hebu tuwapigie vigelegele waliotoa shukrani hapa. Haleluya. Haleluya. Hata mtoa sadaka jamani anafunguka kwamba kumbe ukitoa madhabahu nayo inapoa kwamba hivi hao watu wanaelewa, wako madhabahuni hapa. Haleluya. Haleluya. Watu wanaokumbuka kutoa sadaka madhabahuni wanaiamsha madhabahu isilale, madhabahu isilale. Haleluya. Ndio kuja madhabahuni, wanaotoa sadaka hii ya ujenzi, madhabahu isilale, isilale. Haleluya. Haleluya. Asante sana. Nitakuwa na maneno machache kwa ajili ya huduma yako na yangu pia na ya kanisa hili pia. Unaposikia kumtunza mchungaji, onaga kama ni tenda. Unaposikia kuhubiri injili, onaga kama ni tenda. Unaposikia kujenga kanisa, onaga ni tenda. Yaani ni kwako, ni fursa ya wewe kuzungumza na Mungu, ni fursa ya wewe kukutana na Mungu, ni fursa ya wewe kukaa karibu na Mungu. Unaposikia mambo kama hayo, niko hapa kuhubiri neno la Mungu, nimejitoa kwamba mimi ni sadaka, nikutumikie Mungu kama sadaka. Haleluya, haleluya. Ndio maana sihesabu mambo ya dunia, najifananisha na Paulo na nataka kufanana naye, na nataka, naomba Mungu kabisa nifanane naye, nisihesabu vitu nitakavyoviacha kama vinaweza vikanifunga nishindwe kumtumikia Mungu. Watu wengi wameshindwa kutoa sadaka na hela ni za kwake. Wakati anazaliwa kwa mama yake, peke yake hakuja na kitu. Ukipiga hiyo hesabu utagundua nitaondoka peke yangu bila chochote. Unaposikia sadaka, ona ni tenda kwamba hii fursa yangu hii ya kukutana na Mungu. Haleluya, haleluya. Ndio amesema mtumishi wa Mungu, zaka ni kwa ajili yako, wala sio ya kwake, wala, yani ni kwa ajili yako. Usipotoa wewe ni mwenyewe kwamba ni kama bima, hujalipia bima, kwamba unatembea huna bima, biashara yako haina bima, kazi yako haina bima. Haleluya. Mtumishi wa Mungu mmoja akawa anahubiri anasema, kwanza wewe usipotoa zaka wewe ni sawa na wale wanaohujumu uchumi. Kesi ya hujumu uchumi haina shahidi, ni kufungwa moja kwa moja. Haleluya. Au umepewa msamaha na rais mwenyewe na serikali, jaji mkuu. Ina maana usipotoa zaka hujatoa bima ya biashara yako, ya afya yako, ya nyumba yako. Maana amesema nitakula. Kwa ndio maana sema zaka waliojiandaa. Usipotoa ni wewe, ni yako. Haleluya. Haleluya.
Wanaonielewa wapunge mikono namna hii. Watumishi wa Mungu, tunapokuja kanisani, nayo haya tu tunafundisha, tusipende sana kukaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Anamwangalia jirani ameitikia, yaani yeye hamna. Hebu sema haleluya, haleluya, haleluya. Jamani, tusione tu ni ibada. Hapa ni mahali patakatifu. Kama nyumbani kumekwama, tuko hapa kujiachia, kuja kuachilia yote ambayo yametusumbua nyumbani. Haleluya. Ndio, hata watumishi kuna vita wanapigana nayo, na kama upigani vita ujue kuna tatizo, wewe kuwe tayari kupigana vita. Haleluya, haleluya. Ninachotaka kuambia, nina mikutano mingi mingi mingi, yani sije kumaliza mpaka Yesu atakaporudi. Ndicho ninachosema. Kama unanisikilizaga redioni, Radio Baraka, ninahubiri, ni sadaka za watu wanatoa. Wanapotoa sadaka, si sadaka nyingi sana. Unaweza ukatoa shilingi 1000 baada ya siku 7 unatoa 1000. Tunahubiri kwa wiki mara moja, siku 7 1000, ama shilingi 500 ama shilingi 200. Sasa natoa tu ni mwaliko, yani hili ni jambo ni wewe mwenyewe. Mwingine anasema mimi natamani kuhubiri lakini sina hicho kipawa, lakini natamani kuhubiri na mtumishi Asfati. Mimi Mungu ameniita kuhubiri redioni, kwenye televisheni, nje hapo, humu ndani, popote napotembea natamani kuhubiri. Nilisema jana hata miti nahubiriaga kwamba huu ni miti, kivuli chenu watakapopita hapa nje, kivuli kiponye watu hapa. Huu mto watakaooga uponye watu. Sipiti mahali hata yana ili kapu watakaotoa sadaka wakutane na Mungu. Haleluya. Yaani kinapopita natamani kuhubiri. Haleluya. Kuhubiri mpaka miti. Nilisema hata wasipokuja watu hapa, nitahubiri ni jukwaa, nitakwambia. Nitalihubiri jukwaa. Watu walitazama kwamba amefunga nini hapo? Wanaokoka. Wewe uliyeshangaa hapo, umeokolewa. Nilishaliombea. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wanaotamani kuhubiri na mimi siku ya Alhamisi awe na 500 au 1000, hebu inua mkono. Siku 7 tu utoe 500. Yule pale, yule pale, yule pale. 500. Yaani sio 500. Mimi na mke wangu tunatoa shilingi 50,000 kila siku 7. Na mke wangu na nyumba yangu ni sadaka ili mmoja asikie aliye Sumbawanga, asikie aliyopo Shinyanga, asikie aliye Tabora. Kila siku 7, 1 2 3 7 tunatoa. Hatuna, tunauza kuku. Haleluya. Wewe unasema mtumishi, ili usiuze kuku uende mlimani kuomba ili Mungu ajibu maombi yangu, nitoe 1000 tu. Hebu inua mkono. Yaani siku 7 utoe 1000. Uweze kutoa 1000 baada ya siku 7. Haleluya. Ni mwaliko tu. Yaani kama unaweza kutoa 1000 baada ya siku 7. Kila siku 7 unatoa 1000. Na Mungu yani kila siku 7 anafanya mambo makubwa kuliko unavyofikiri kwenye maisha yako. Ila unaweza ukafikiri 1000. Wanasikia watu kutoka Sumbawanga, huko Rukwa, huko Kyela, huko wapi Njombe, kwa ajili ya shilingi 1000. Walio tayari naomba uchukue namba ya simu. Utaituma tu siku hiyo namba ya simu. Wengine hawajanyosha lakini anasema niko tayari, sio 500 ni 5000. Mwingine anasema ni 500 hiyo hiyo lakini nitatoa 0752. Ni mwaliko uhubiri na mimi. Na silali na ubiri usiku na mchana. Sijalishi nalala kwenye blanketi, nalala kwenye kilago. Nalala pazuri, nalala pabaya. Nakula vizuri, nakula vibaya. Chochote nitakachokutana nacho mimi naishi. Ninachohakikisha mtu mmoja akanifuate nyuma hapa, nikasema Mungu, hesabu hiyo Bwana, unaiona hiyo hesabu hiyo? Ndio kazi uliyonituma duniani. Kazi yangu ikiisha na itahesabika na wewe uliotoa 1000, kwamba na yule umkumbuke alikuwepo katikati, alinipeleka Sumbawanga nikahubiri. 0752 49 43 73. 0752 49 43 73. Jina linakuja Asfati Mwasenga. Asfati Mwasenga. Utakachotoa wewe Mungu atakusemesha. Ninakwambia hivi, wewe utakapotoa, nitaacha kwenda sokoni kuuza vya kuuza Ili nipeleke injili kwenye redio. Nitakwenda mlimani kuomba. Singeenda kuomba sasa nikakaa siku mbili nikawa naombea tu kwamba nikahubiri vizuri, nikahubiri vizuri. Mungu atanifunulia tu waombee watakatifu walioko kanisa la Nzomvwe. Atanikumbusha wana watoto wale watu, ukumbuke. Atanikumbusha wale watu, ukumbuke kwamba wana ndoa wale watu. Ukumbuke wana kazi wanazofanya. Ukumbuke wanafunga na safari. Ukumbuke wanafuga. Ukumbuke nao wana watoto wanaotaka wawe wachungaji. Ukumbuke wapo wanaotaka wahubiri kama wewe. Kwa hiyo nikiwa kuomba, Mungu anakumbusha kupitia kutulia. Sasa nikiwa kwenye pilika inataka nije hapa. Nimehubiri hapa Alhamisi, lakini Alhamisi hiyo umesikia nahubiri redioni. Ni gharama. Haleluya. Kwa hiyo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu akikupa macho waweza kuona na masikio pia waweza kusikia. Mungu awabariki sana mliochukua namba za simu. Na mimi napenda kuomba, naunganisha maombi ya watakatifu wote duniani, tunashikamana kwa ajili ya kukuombea wewe. Haleluya. Haleluya. Ndiyo ibada yetu. Ninapendaga sana kuandika. Nina mafundisho mafupi kwa sababu tuna ibada ya pili. Ibada ya pili tunaingia saa ngapi baba? Ya pili tunaingia saa ngapi? Saa 4. Asante na kuwa mwaminifu. Na kuwa mwaminifu. Wale watu ambao walitufuata kule Mbozi, ambao walitukuta kule afu wakatuacha pale, wako hapa mmoja wapo? Hawapo. Kuna watu walitufuata kule wakaja tukafanya ibada afu tena tukaondoka. Ninasema hivi, wewe unapokuja kwenye ibada, niongee taratibu, maana nikianza kutiririka hapo nasema hey, akianza kuhubiri anabadilikaga, anabadilikaga kweli kweli. Sikiliza vizuri, unapokuja ibadani jitahidi kuja na mahali pa kuandika. Yaani ambaye hujaja na pa kuandika, jitahidi kuja na mahali pa kuandika, kwa sababu mimi naweza nikaongea hapo kasema alikuwa naongea kwake. Ukirudi nyumbani unaenda nafunua kitabu unaanza kusoma na kuandika. Mtumishi wa Mungu mmoja akasema hivi, watu makanisa yetu sisi haya ni wavivu sana kusoma. Narudia, sijakosea, ni wavivu sana kusoma. Vitabu ni wavivu. Biblia ndo hiyo, kwa sababu ina vitu vizuri, ni wavivu sana kusoma. Mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anahimiza kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 4:13, alafu wa kwanza tena 4:13. Anasisitiza habari za kusoma, anamuhimiza mtumishi wa Mungu Timotheo. Anasema, Timotheo, unapokuja kutoka huko unikumbukie kuja na vile vitabu nilivyoviacha, hasa vile vya ngozi. Alafu mahali pengine anamsisitiza, anasema ukumbuke kusoma na kuandika. Anamuhimiza ukumbuke kusoma na kuandika na kuonya na kukaripia. Haleluya. Kwa hiyo kusoma na kuandika, kuna vitu vinazaliwa. Unapoandika huandiki pale tu, kuna vitu vinazaliwa. Ndio nafundisha hapo. Kuna vitu vinazaliwa humu. Unapokuwa umekaa tu, hata kuchangamsha akili yako kunakuwa hakupo. Hata kuchangamsha akili ya ndani kunakuwa hakupo. Haleluya. Kwa kumbuka kusoma na kuandika. Lakini pia habari za kusoma na kuandika, ujichagulie vitabu vya kusoma. Vitabu vya kusoma kwa namna ya kwamba kuna vitabu, kuna mtumishi wa Mungu akafananisha, akaandika, akasema hivi, kuna kitabu ambacho inatakiwa utafune. Yaani unatafuna tu, unaishia kutafuna. Haleluya. Hicho sio cha kumeza. Haleluya. Hicho ni kitabu tu cha kutafuna. Lakini kuna kitabu cha kusoma alafu unameza. Hayo ya kukusaidia. Haleluya. Unameza, unatafuna, unameza. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna vitabu vya kusoma tu, kwamba tunasoma tu. Haleluya. Haleluya. Anaposisitiza mtumishi wa Mungu Daniel anasema, Danieli 9 mstari ule wa pili anasema, mimi Danieli katika kuvisoma vitabu vingi sana nalifahamu miaka ambayo Mungu alisema na nabii Yeremia juu ya Yerusalemu.
Anasema katika kuvisoma vitabu vingi sana, kwa kusoma na kuandika ni jambo zuri. Nasisitiza wewe ambaye hujaja na daftari na kalamu, uwe unakuja na daftari na kalamu, uliye na uwezo wa kuandika ili vitu visipite tu. Haleluya. Ndio maana hata haya tunayohubiri tunayahifadhi ili nikikaa nikitulia naanza kusikiliza nimefundisha kitu gani, kwa sababu hii madhabahu hapo sio tukafikiri ni mchezo hapo. Haleluya. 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 Lakini leo hii, leo somo letu ni kushughulikia na kuvunja maagano. Maagano ni kushughulikia na kuvunja maagano king'ang'anizi katika maisha yako. Agano king'ang'anizi, jambo lolote ambalo unaona kutoka kwake ni kazi sana, ikiwa ni katika habari za afya, unakuta jambo hili linapokezana na hili, jambo hili linapokezana na hili, jambo hili linapokezana na hili. Hilo ni la kiagano, sio jambo la kawaida. Kwa hiyo jambo la kiagano hauwezi ukatoka nalo kawaida, lazima uchukue namna ya kufanya ili utoke kwenye hilo agano. Hauwezi ukatoka kawaida. Jambo la kiagano hauwezi ukaomba maombi ya chakula. Maombi ya kuombea jambo la kiagano lazima lichukue nafasi yake tofauti. Haleluya. Kuna mtu, kuna dhambi inamsumbua. Nasema na mtu sasa hapa, dhambi hiyo akiitenda anajuta sana, lakini anakaa siku mbili tatu, ameokoka siku mbili tatu, anajilinda anajilinda, kesho tena ameanguka. Hilo ni jambo la kiagano, sio jambo la kawaida. Haleluya. Kesho tena unakuta ameangukia hilo hilo, kesho tena unakuta ameangukia hilo hilo. Hilo jambo sio la kawaida, ni jambo king'ang'anizi, ni jambo la kiagano. Haleluya. Kwa hiyo tunashughulika na kila jambo king'ang'anizi, kila agano king'ang'anizi, kila jambo lolote, hata kama ni hali yako ya kiuchumi inasumbua sana, na unaona kabisa hili jambo najitahidi kama wengine, saa nyingine nafanya kazi kuwazidi mpaka wengine, saa nyingine nachelewa mpaka kulala, saa nyingine nawahi kuamka kuliko wengine, lakini bado hali hautoki. Ni jambo king'ang'anizi lililobeba agano. Haleluya. Aidha ni jambo la kulisi. Jambo la kulisi ndo haya ya maagano. Yaani jambo hilo linakuta mama hivyo hivyo, mama mtu hivyo hivyo, mama mtu kufanana. Kwa hiyo jambo hilo ni king'ang'anizi. Wengine ni kuachana tu, huyu ni kuachana, ni kuachana, ni kuachana, ni kuachana. Watu nakuta huyu ameacha, huyu ameacha, huyu ameacha, ameacha. Nazungumza jambo hili tunapoingia kwenye neno, tunapoingia kwenye maombi, usiombe kawaida, ni jambo la kiagano. Haleluya. Kwa kuna jambo ambalo linaweza likawa linakusumbua, linakusumbua. Hivi vijana kati wako hapa? Vijana kati, aha, wako kwenye mkutano. Vijana kati mpo? Haleluya. Uinjilisti mpo? Wako kwenye mkutano mchana. Aha, vijana A. Amina. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo Mungu awabariki, nimeona tangu nimekuja hapa. Haleluya. Kwa hiyo mpo? Aha, mchana. Mchana. Mungu awabariki sana. Ninasema haya, nisikilize vizuri. Biblia haijasema uongo. Kuna watu ambao wanakaa hali ya kawaida tu, hata kama kuna mahali amekaa hatoki, hashtuki kama hapa, sitoki, niko pale pale. Kwa ukiona jambo uko pale pale, uko pale pale alipokuwa baba, alipokuwa mama, uko pale pale alipokuwa kaka yako, uko pale pale. Hakuna anayesonga mbele katika habari za wokovu, hakuna anayesonga mbele habari za uchumi, hakuna anayesonga mbele habari za imani, hakuna anayesonga mbele. Jambo ni lile lile. Hilo jambo ni la kiagano, sio jambo la kawaida. Nisome neno hili hapa Kutoka 34 mstari wa 12. Kutoka 34 mstari wa 12. Kutoka 34 mstari ule wa 12.
Anasema hivi, ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego kati yako. Ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, isiwe mtego katika maisha yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja vunja nguzo zao na kuyakata kata maashera yao, maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Usije, sikia hapo mwisho, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao, mtu mmoja akakuita ukaila hiyo sadaka. Sikia vizuri neno hilo. Kuna watu wanachukuaga tu sadaka sadaka. Kuna sadaka nyingi nyingi, yaani kuna zawadi nyingi na sadaka nyingi ambazo watu wengi wamechukua, zimebeba maagano, na zilivyobeba maagano watu wanaishi katika hali ile ile. Na sadaka yoyote ile ambayo unapokea na kuchukua ina agano. Kuna kitu cha kufanya katikati ya yule mtoa sadaka na mpokea sadaka. Mpokea sadaka na jambo la kufanya na mtoa sadaka. Haleluya. Ametangulia mtoa sadaka, kazi inaenda kufanya kule ambako inaenda. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu ambao wamepokea sadaka, hasa hapa penye upande wa vyakula. Watu ukisema hapa, nikisema Hesabu 25 mstari ule wa kwanza na kuendelea mpaka ule wa 5, Hesabu 25 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, utakuta Biblia inasema, nifananishe na hapo ili tupate kusoma vizuri, ili twende vizuri upate kunielewa. Haleluya. Hesabu 25, hilo agano la upande wa vyakula, alafu tunapoenda kuomba ili ukapate kuelewa neno la Bwana. Usipokee pokee vitu kila mahali unapoenda. Hesabu 25 anasema hivi, Hesabu 25 mstari wa kwanza, basi Israeli akakaa Shitimu. Ili ujihadhari vizuri kutokana na neno hili limekuja kujibiwa upande huu. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake. Kumbuka pale amesema usije ukaanza kuzini nao baada ya kuila sadaka yao, usije ukaanza kuzini nao. Huku inakuja inasema hivi, basi wanawake wa Moabu wakaanza kuzini na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka waliowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakasujudu hiyo miungu nao. Ikawa Israeli walijiungamanisha na Baal-Peori. Hasira ya Bwana, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Haleluya. Baada ya kuila sadaka walikuwa hawazini nao. Baada ya kuila sadaka wakaanza kuzini nao, wakaanza kuzaa nao. Nataka nikutahadharishe hivi, kuna watu ambao wanakula hata kama ni kwenye ndoto unakula, ni jambo la kiagano. Na nikasema hata jana juzi hapa nikasema hivi, ukiona unashiriki sana vyakula ni jambo la kiagano ambalo saa nyingi sana linaleta mauti. Baada ya kula chakula afya inaanza kutetereka, mara ugonjwa wa vidonda vya tumbo, mara nini. Nataka nikwambie maagano hayo leo tunayashughulikia kwa damu ya Yesu. Haleluya. Dhambi nyingine unafanya, kiburi kingine kimepanda kwa sababu ulishiriki chakula cha watu wenye kiburi, na wakasema tunapoenda kupeleka kwenye meza ile, wanapoenda kushiriki nao wakawe kama sisi. Saa nyingine anapika chakula nyumbani, yuko uchi, hauelewi. Ndio maana nataka nikwambie, ukiokoka okoka sawa sawa, usiokoke nusu nusu, na usifanye vitu nusu nusu. Ukiingia ingia mzima mzima. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu ambao wamefanya maagano na wenyeji. Alikuja hapa aliokoka vizuri, alipokuta ile kwaya ilikuwa ni ya kawaida tu, nilijua wameokoka, kumbe hawajaokoka, kumbe kanisani hawaokokage. Yule mtu hofu ya Mungu inaanza kutoka kwa sababu ya wale watu wamemulisha vitu. Haleluya, wamemulisha vitu. Alikuwa ameokoka mwanzoni, alafu mbeleni uokovu unaacha. Hamjaona hiyo? Anakuwa wa kawaida tu kwa sababu aliowakuta walimvuta, alijua wameokoka, kumbe hawajaokoka. Nataka nikwambie na wewe unayewavuta watu, hebu okoka kweli kweli, siwe kazi kwa watu. Unaonekana kama umeokoka, Amewavuta wameingia. Alipokaa miezi mitatu anakuta ni mtu wa kawaida kabisa, anaanza kufa imani, anakufa na baki, anakuwa wa kawaida, ameshajiungamanisha. Jihadhari, usifanye agano na wenyeji. Watu wamefanya maagano na wenyeji tayari, amekuwa naye kama yule yule, kwa sababu ananunulia na mandazi na chai, na hajui huyu anajisemesha nini, kwamba kila atakayekuja nitamuua kiroho. Hilo jambo ni la kiagano. Na usipende kula kula vyakula. Nasemaga siku zote, sio kwamba nakosea. Kwenye maharusi tumebeba mambo mengi sana ambayo wewe huelewi kwenye harusi, kwenye sherehe. Ndio maana unapoingia pale, unapoingia tu pale unakiona kiti cha kukaa hata kama kiko kule. Mkisema njoo kae hapo unakataa. Unafikiri kwa nini? Hivi umeelewa hilo wewe? Naongea kitu ambacho wewe ulikuwa hujafunguka. Ukiingia mlangoni tu kwenye ukumbi, na unafikiri kwa nini ukumbini ni kuanzia saa 12 kwenda mbele? Majini na mapepo yanaanza kufanya kazi saa 12 kwenda mbele. Umewahi harusi za mchana? Niliona tu moja kule, nilikuwa napeleka mali kule Songea. Niliona harusi mwisho saa 12 ndio tunatoka. Yaani saa 12 ndio tunaondoka. Sasa ingieni kwenye magari, anzeni kuondoka. Nilienda na gari yangu hii. Haleluya. Tunaingia kwenye gari saa 12. Tunamaliza harusi tunaondoka. Hii harusi haina kamati. Hii harusi haina nini? Yaani kanisa lote limealikwa na ilifanyika kanisani. Tumemaliza tukala chakula humo humo, tukawa tunaondoka saa 12 tunaingia kwenye gari na washa gari naanza kurudi Mbeya. Haleluya. Ndio nataka nikwambie hivi, ulikuwa uelewi. Unapoingia kwenye mlango wowote kwenye ukumbi, ukiingia tu hivi unajichagulia kiti mlangoni. Sio wewe umekamatwa, kuna nguvu ya tofauti. Umekamatwa mkono kabisa, unapelekwa wakikwamisha kwamba kaa hapa, mimi hapa. Mimi nakaa hapa. Umewahi hiyo umegombana namna hiyo? Huelewi, ndio nakufungua sasa. Ombeni sana harusi ziwe na utukufu wa Bwana. Na vyakula mnavyoshambulia vimeleta mauti. Ulipotoka kwenye harusi uliacha kuomba, ndio nakufungua sasa. Ulipokula tu kile chakula hujui agano. Jihadhari usifanye uwenyeji na wale watu. Hawaelewi hicho chakula. Ndio maana kuna harusi zingine wamefunga kimya kimya, zinadumu na zina neema na nzuri kuliko harusi ya machereko makubwa na zina majuto makubwa. Nini? Agano. Usipokee kila kitu, usilesile kila kitu. Huyu mtumishi wa Mungu inaonyesha kwamba anasema hivi, hawa watu wana wa Israeli walikuwa watu wazuri tu, wazuri tu, lakini walipojichanganya na miungu hii, wanasema nyuma ya mlango walichinja sadaka. Wakasema hawa wana wa Israeli watakaposhiriki chakula hiki na vinywaji hivi waanze kuzini na sisi, watake wasitake. Wakachinja na sadaka, wakacheza, wakaimba. Hatujui walisema maneno mengi mengine maneno gani. Ndivyo ilivyo. Unapoingia mahali, hebu usiwe mtu wa kawaida, usiwe mtu wa kawaida. Hebu jaribu kujigundua kwamba wewe ni chombo kilichotengwa. Fanya kuelewa umetengwa. Vijana wakati leo umetengwa. Elewa kwamba wewe ni chombo cha kubadilisha watu. Elewa kwamba wewe ni chombo. Ukifika mahali lazima watu wabadilike. Wasema ameingia aliyeokoka, ameingia yule mtu wa Nzovwe, ameingia yule mama Kitula na Nzovwe, ameingia yule baba Kitula na Nzovwe, ameingia, hamjamuona, hamjamuona kama ameingia. Ameingia mtu aliyebeba nguvu za Mungu, ameingia mtu anayemjua Yesu. Habari hizi naomba zikome kwa sababu ameingia. Oh mama, ukiingia mahali waseme acheni hizo habari, ameingia mama Neema, kwa sababu wanakujua. Maana wanasema, yani nataka nikwambie hivi, wewe ukiingia mahali badilisha hali ya hewa. Acha watu wanaendelea tu, wanajua huyu mbona ni wa kawaida tu. Walikuwa wanasengenya wanaendelea, walikuwa wanapanga uzinzi wanaendelea, walikuwa wanapanga kulewa unaendelea. Yani wanapanga, hawakuogopi. Hebu achilia, omba utisho kwa Mungu. Hebu inua mkono namna hii, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba neema yako iwe juu yangu, neema yako iwe juu yangu, inifunike, niwe na utisho wa kimbingu, niwe na wokovu wa kweli kuanzia leo kwa damu yako. Ndio nataka nikwambie, unashambulia vyakula. Ndio maana hata kwenye ndoto, kwa sababu mchana tu kawaida hivi unashambulia, na kwenye ndoto hata majini yakikuletea. Niangalia huko. Majini yanakuja usiku, mizimu inakuja, waliokufa mama yako, waliokufa baba zako, unakula nini mchana? Kwa sababu hata kufunga kwenye hakupo.
Mungu kutembea na wewe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo vijana kati mpo? Mpo? Si ndio mnapokeaga mandazi, chips na nini, hata hujaomba, hata hujajua aliyekupa ni nani, hujua amesemesha nini. Unarudi nyumbani ndoa inasumbua, kumbe umekula vya watu, agano limetenda kazi. Haleluya. Hujui wewe, sikuelewa kwa sababu ya hilo agano. Biblia inasema ni mifano imetolewa, mingine ni mifano, mingine ni halisi kabisa. Hawa wana wa Israeli ilikuwa ni halisi, ndivyo ilivyokuwa. Na Mungu alisema kabisa, jihadharini msije mkafanya agano na wenyeji. Mtu akaila sadaka, atakapoila sadaka itakuwa tanzi kwa watu wengine. Kuna watu wako mahali hapa wamechukua sadaka za watu zinatesa kwa kikundi, lakini kumbe ni mtu mmoja tu ameila sadaka, amekula vitu ambavyo vimenenewa, inabaki kuwa tanzi na kwa watu wengine. Baba yangu ukiwa mzee wa kanisa lisiwe tanzi kwenye kikundi. Wewe ambaye ni dikoni lisiwe tanzi kwenye hicho kikundi. Wewe ambaye ni kiongozi mahali patachana na ukiongozi. Wengine wanajiweka tu viongozi hata kama hawajachaguliwa, si unajua? Yaani sio kiongozi lakini anakuwa kiongozi kwa eneo hapo. Kwa sababu yani ya ile roho iliyo ndani. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, haya mambo ya kiagano hauwezi ukalivunja jambo hilo kwa hali ya kawaida. Mengine ni hali ambayo ni umasikini, mtu alijisemesha tu. Hawa watu wakipita hapa, hawa watu wawe maskini. Haujasoma Ezekiel 21:21? Anasema hivi, alisimama mfalme wa Yerusalemu akatazama huku na huku, akatazama maini na sadaka aliyoshika njia panda, alafu alienda usiku, alafu akaitikisa mishale akasema hivi, hawa watu wa mahali hapa, kama nimesema uzinzi wawe wazinzi, kama nimesema magonjwa wawe wagonjwa, kama nimesema, anasema jambo hilo litakuwa kwao sawasawa na jinsi viapo alivyo hapa. Mahali pengine anasema uganga aliofanya, mahali pengine anasema ushirikina aliofanya, mahali pengine anasema pepo aliyopunga, yatakuwa kwao sawa sawa. Kwa akisema wawe wachawi wanakuwa wachawi, wawe wazinzi wanakuwa wazinzi. Sasa hilo linafanyika katika kiagano. Sasa wewe unafanya kawaida. Nataka nikwambie, tukisimama hapa, hebu omba. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa tunapoyavunja hayo maagano, ondoa ukawaida. Agano lingine limekukamata kwa sababu yani umekuwa wa kawaida. Watumishi wa Mungu wa kanisa hili la Moravian, hebu acha kuwa mtu wa kawaida. Hebu acha kuwa mtu wa kawaida. Nilisema jana nikasema hivi, aliye mnyonge ambaye anajiona hawezi, nataka nikwambie hivi, aseme mimi ni shujaa, aseme mimi ni hodari. Nikasema hivi jana watu nikawaambia hivi, hata mkiona mko watu 20, ninyi ndio mtakaoliokoa taifa hili, ndio mtakaookoa kanisa hili, ndio mtakaookoa nyumba hii ya Mungu. Haihitaji watu wengi, inahitaji mtu mmoja. Anasema niliposhuka nikatafuta mtu, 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 mtu. Mama unatafutwa, baba unatafutwa, acha kulala kwamba siwezi. Mtu mmoja anaweza kafanya hospitali ya rufaa wakatoka watu 100 kwa siku moja. Mtu mmoja anaweza kafanya watu wasifanyiwe operation pale Meta. Mtu mmoja aliyekaa kwenye kakona fulani anasema Mungu unaweza. Huyo hali wala hanywi, anakufunga na kuomba, anasema Mungu niko hapa Nzovwe, nimekaa lakini watu hawanioni. Wewe unajua unaniona, usitaki watu wakuone, Mungu akuone. Nataka nikwambie hivi, ukifunga na kuomba kwenye kachumba hako huko pembeni, watu kule Meta wanasema we mama, hatuoni ugonjwa, ondoka ondoka, hatuoni kupasuliwa, utajifungua salama. Mtoto alikuwa hachezi, ameanza kucheza. Yuko mtu mmoja yuko Nzovwe. Usijidharau, sema mimi ni shujaa, sema mimi ni shujaa, sema mimi ni shujaa. Ndio wewe unakaa unasema maombi ni akina mama Aima, ni akina mama Angel, ni akina Bahati. Wewe Mungu amekuamini, umeingia hapa. Kikubwa tu usifanye maagano na watu wa mataifa, usifanye maagano utaanza kuzini huko. Wanaposema kuzini, mwingine anajua ni yale ya kwenda kulala kitandani. Kama unaenda kwa waganga unazini, kama unasengenya unazini, kama unafuatisha yale ya dunia ni uzinzi. Wewe unafikiri walipokuwa wanasema umezini na Yerusalemu yote, kuna mtu anaweza kazini na Yerusalemu yote? Ni yale unayotenda ndio uzinzi. Wewe mama kwenye usengenya upo, kukaa vikao kwa ajili ya wachungaji upo, kukataza watu kwenye mkutano upo, kukataza watu kwenda kutoa sadaka upo, kupinga na yale ambayo baraza limesema upo. Una uzinzi. Wewe unafikiri uzinzi ni kwenda kitandani? Unaweza ukazini na Yerusalemu yote wewe. Mungu akamwambia wewe umezini na Yerusalemu yote. Maana ile sumu aliyoipanda.
Kwa mtu mmoja ametoa sadaka, anasema umezini na Yerusalemu yote. Kwa kuna watu anaweza kaa kwenye kikundi cha kwaya anazini na kwaya yote, sio kwamba amevua nguo analala naye, yaani anapanda sumu, watu wanakuwa na roho mbaya. Haleluya, haleluya! Mungu akusaidie. Ni jambo la kiagano. Kuna watu wana nguvu za ajabu, unaweza ukafikiri ni nguvu ya kawaida. Ana nguvu ya ajabu ya kiagano, akisimama mbele fanya agano na wenyeji, anakuja na pandikiza na sadaka, alafu wewe unakula, anakulisha na sumu ya maneno. Yaani masikioni mwako hata mchungaji akisema humsikilizi, kwa sababu liko jamaa ambalo limefanya agano huko, na wewe umefanya agano naye, umepokea sadaka zake na amekulisha na sadaka, amekupa na vitu na umekula, alafu sumu inaenea. Hata watu wanaacha kumwabudu Mungu, wanaanza kuabudu watu. Usimwabudu mtu, mwabudu Mungu. Usijaribu kumfurahisha mtu, mfurahishe Mungu aliye hai. Tafuta uwepo wa Bwana, mfurahishe Mungu aliye hai. Nataka nikwambie, tunapoingia kuomba, usiombe kidogo, omba maombi kana kwamba huji kuomba tena. Haleluya. Ninasema haya kwa sababu sijajua kwa nini kuna watu hapa wanakula vyakula usiku hapa. Ni jambo la agano. Chakula ni agano, chochote hata chakula. Ndio maana tukienda kutoa mali kwa mtu au hata mtu anachumbia, mtu anaweza kaamini kama amemchumbia kama hujampa chochote, ile ni sadaka, anaenda na moyo wako. Sasa kuna watu hapa wamepokea vitu vya watu, wameenda na mioyo ya watu, wana mioyo ya watu hawaelewi. Sasa hata kwenye ndoto tu mioyo ya watu wanachukua hata ya watu waliokufa. Maana ukipokea kitu kwa mtu aliyekufa zamani, moyo wako umechukua. Yaani hata mtu aliyekufa watu wanapokea. Nasema usipendepende sana kula maharusini, barabarani, vyakula vingine vimebeba maagano. Hivi unanielewa ninachosema? Kuna watu wanafanya dhambi hapa ambayo wanaichukia sana baada ya kufanya, kwa sababu lile jambo linalofanya kazi ni agano linafanya kazi. Yaani ni agano, agano lolote linafanyika, ile ni madhabahu inafanya kazi. Yaani mtu anafanya hiyo kazi hajui. Mwingine analewa haelewi, akilewa anajuta sana, akinywa, akizina anajuta sana, akiiba anajuta sana, akifanya dhambi yoyote anajuta sana, na haelewi afanye kitu gani. Nini? Ni jambo la kiagano. Kila jambo king'ang'anizi. Sema kila jambo king'ang'anizi. Kila jambo linaloning'ang'ania, kila jambo la kiagano, kila jambo la kiagano lililobeba adhabu, lililobeba aibu, lililobeba mateso, lililobeba kizuizi, lililobeba laana, lililobeba mikosi, lililobeba giza, lililobeba vifungo, lililobeba mauti, naliondoa kwa damu ya Yesu, naliondoa kwa damu ya Yesu. Anasema usije ukaila sadaka yao, sadaka yao. Ndio maana nasema hivi, hata sadaka ukiitoa, ninapokwambia toa sadaka yako, ninajua ninakokupeleka. Lazima nishughulike na kile ulicho nacho. Kama Mungu hajashughulika, bado nitakaa kwenye hiyo sadaka. Mungu anasema bado, bado, bado. Niliwahi sema kwamba ni hatari sana hata kuchukua sadaka ya mtu alafu sishughulike na jambo ambalo amelitolea sadaka. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hiyo ni hatari sana unapochukua vitu vya watu. Hivi unanielewa ninachosema? Kuna watu kupokea pokea, kupokea pokea, hiki unapokea, hiki unapokea, unakuta nyumba imeanza haieleweki kwa sababu ya kupokea pokea. Sisemi kutoa na kupokea vyote ni sawa, lakini vimetoka kwa nani? Unavishughulikiaje? Haleluya. Ukichukua pesa ya mtu, umewahi msahau mtu aliyekupa pesa siku moja? Huwezi kumsahau. Nini? Roho. Kupeana hivi ni roho. Pesa imebeba roho. Haleluya. Kwa hiyo ninapokuambia habari za kiagano, usione kama ni jambo la kawaida. Ni jambo ambalo linatakiwa kulishughulikia. Kuna watu ambao wanaishi maisha ya tabu ya kiagano. Kuna watu wanaishi maisha ya raha ya kiagano. Kuna watu wanasema ukoo huu ni matajiri, si ndio? Unakuta baba, mama, mtoto, yani laana ilishaondoka. Yani wote wanatembea katika jambo lile lile. Lakini kuna wengine, kuna mambo mawili, kuna laana, kuna baraka. Kuna watu wanatembea katika laana, nakwambia laana tu. Anatembea katika laana tu. Anatembea katika laana tu. Watoto wanalalamika ya kwao, baba analalamika ya kwao, mama analalamika ya kwao, kaka analalamika.
Huko. Hilo ni jambo king'ang'anizi. Hata dhambi ni hivyo hivyo. Yaani dhambi imeng'ang'ania utakuta ni ile ile. Watoto yale yale, baba yale yale, kiburi vile vile, mikosi vile vile. Huyu anasimuliana wakikaa, wanasimuliana tu. Wanasimuliana tu makubwa. Huyu anasema subiri umalize, mimi mkubwa kuliko. Ninayo makubwa kuliko. Wanasimuliana eti habari hizo. Haleluya. Sema laana yoyote. Laana yoyote. Laana yoyote. Laana yoyote. Siku ya leo kwenye madhabahu hii iniachie laana yoyote. Sikia mahali popote unaposikia, iwe kijijini, iwe ni mahali hapa, iwe ni nyumbani, iwe ni sokoni, achia maisha yangu, achia jina langu, kila jambo liwe la kulisi, liwe la mimi mwenyewe, niwe nimesababisha ama kusababishiwa, sadaka yoyote iliyofungua milango yoyote ili kunifunga, ikafanyika tanzi, ikafanyika laana maishani mwangu, maishani mwangu, iniachie, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie hivi, kuna watu hawaelewi na kuna watu wanaelewa. Yaani kuna mwingine hasemi hata haya maneno anayosema, ndipo ujue kwamba kuna watu ambao wako gizani kweli kweli. Yaani hasemi hata kusema tu, hata kusema fanya fanya. Elisha alimwambia yule mama, chukua chupa, chukua chupa, chukua chupa, chukua mapipa. Nitachukuaje mapipa? Chupa hii, chukua mapipa. Tena kazima kwa majirani zako. Kuna watu wanakuwa na maagano. Yule mama hakuyumba akasema, mwanangu kazima mapipa, kazima mapipa, kazima, akasema huko nje kote vimeisha. Aya, anza kumimina mafuta. Alimimina tu yakajaa. Wewe unapoambiwa agano lolote liwe la uzinzi linatoka. Wewe sema toka. Ni madhabahu inayosema. Unayeng'ang'ania na kukipenda ni wewe. Haleluya. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 20 inasema nitawarudishia. Maana yani laana ikiondoka na maana vitu vinakuja vya baraka. Mikosi ikiondoka inakuja baraka. Uzinzi ukiondoka unakuja utakatifu. Ulevi na kiburi vikiondoka unakuja utakatifu. Hayo unayosema ni Mungu anasema na mtu hapa. Kama wewe ulikuwa una tabia kama hiyo, anza kuachana nayo. Anaposema nitawaondolea, usilenge kile kile. Atakuondolea laana, mikosi na balaa. Atakuondolea uzinzi na vitu vyote. Miaka iliyoliwa ni mahali pale ambapo watu hawakuelewi. Ndio miaka iliyoliwa. Yaani kuna kieneo watu hawakuelewi. Hausongi mbele, uko pale pale. Sio mwokovu, sio mhubiri, sio nani. Hawakuelewi. Miaka iliyoliwa ndio hiyo. Miaka iliyoliwa ndio hiyo. Hata kama ni kazi haiendi mbele, ndio miaka iliyoliwa. Afya imekaa pale pale, ndio miaka iliyoliwa. Huduma tunaona iko pale pale. Wanahubiri humu ndani eti kwa yakati. Eti humu ndani eti ndio wanahubiri nje. Tunahubiri humu ndani, tunahubiri injili humu ndani, tunamhubiria nani? Humu ndani sisi wote tumeokoka. Sinataka tu tufundishe neno kama hili hapa. Alafu msimame tu, hata haina humu ndani tukiwa wote watakatifu, hata michango hatuwezi kuchangisha. Tunasema tu jamani, kesho tunaanza ujenzi. Huyu aliye na 2000, 5000, 1000 ngapi? Humu ndani, humu ndani, humu ndani. Kahubirini injili huko nje, tokeni, tokeni, tokeni wakina mama, tokeni wakina baba, tokeni huko nje, tokeni huko nje, tokeni mkahubiri injili, tokeni huko nje. Ndio maana tumetoa na mwaliko kwamba kwa sadaka yako basi toka kwa njia hata hiyo basi, tokeni mkahubiri injili. Usikae humu ndani, utatoa hesabu kwamba wewe ulizalisha kitu gani, maana Mungu atakuja, kila mmoja atatoa hesabu yake. Utatoa hesabu gani? Nina agano na Mungu kwamba nataka elfu ngapi ya watu, milioni ngapi ya watu ambao nataka wanifuate nyuma, ambao unakwambia Mungu nimekuzalia matunda. Hata kama hakuna hata moja nililokutendea jema, likumbuke moja wapo, hata moja wapo nililolisema zuri hapa katika kanisa la Nzovwe la kumwokoa mtu mmoja. Likumbuke moja tu, hata mengine yote acha. Nikumbukie hata moja ambalo mmoja alifanikiwa kutoka katika hilo eneo. Usikae hapo hapo, hebu toka. Toka, usikae hapo hapo. Haleluya. Yaani hata katika biashara ukiona unatoa 1000 kila siku, 1000 kila siku, unaona biashara yako haijatoka. 1000 zaka kila siku, 1000 biashara haijatoka. Hebu toka nenda 2000, toka nenda 5000, toka nenda 7000, toka nenda 10,000, toka nenda 15,000. Ni dalili ya kuonyesha kwamba wewe unatoka katika uchumi. Tunaona ile ile hili kanisa, ina maana watu hawazalishi, ina maana watu hawabarikiwi. Tunaona 1000 jana, 1000 juzi, 1000, 1000. Hiyo usiweke namna hiyo. Ng'ang'ana uruke uende 1500, 5000, 6,000, 7,000, 10,000, laki mpaka 200,000. Ung'ang'anie twende kwenye milioni. Ina maana tujue tunapata milioni 100. Haleluya. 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 Tunataka kutoka kiroho na kimwili. Tunataka kutoka kibiashara, kiuchumi na kiimani. Waone mtu Simama. Kama watumishi wa Mungu hawakutetemeka, hata kama wamefanikiwa, hawatetemeki na hizo pesa. Maagano yako duniani yasikukamate kwa sababu ya pesa, yasikukamate kwa sababu ya maskini, yasikukamate kwa sababu ya wewe mwenyewe kulalamika lalamika, yasikukamate. Haleluya, haleluya. Sema natoka kwa jina la Yesu, natoka kwa jina la Yesu, natoka kwa jina la Yesu, natoka kwa jina la Yesu. Nikusomea kitabu hicho cha Yoeli, usije ukasema huyu mbona hajasema. Ninachotaka utoke, tunapoingia kuvunja maagano, unajua tunavunja agano, ninatoka miaka yangu iliyoliwa ni ipi, na hii imesababishwa na nini? Miaka yangu niliyopoteza ni ipi, na hatima yangu ni nini? Usikae tu hivi. Nataka nikwambie hivi, hali ya kawaida kawaida ina maana hiyo umejifungamanisha na watu wa kawaida, ambapo inasema usije ukafanya agano. Usifanye agano na wapagani. Kuna watu wamo kanisani ni wapagani, kwa hiyo usifanye nao. Lakini hata kama ulikuwa mpagani, ibada ya leo hii, hebu toka kwenye upagani. Kama ulikuwa mzinzi, toka kwenye uzinzi. Kama wewe ni mchonganishi, toka kwenye uchonganishi. Kama wewe ni mwizi, toka kwenye wizi. Kama wewe ni mwasherati, toka kwenye uasherati. Kama wewe ni mnyimi, toka hapo. Kama wewe ni mwizi, toka hapo. Kama ni kiburi, toka hapo. Biblia imesema kabisa, ambao hawatauona ufalme mbinguni, imeorodhesha. Wazinzi hawatafika, wachawi hawatafika, wanaologa, washirikina hawatafika, na mengine yanayofanana na hayo. Watu wa kujisifu na kujiinua hawatafika, watu wenye kiburi hawatafika. Mzee wa kanisa anasema kwamba jamani, leo tukutane mtaa wangu, tukutane, tutazungumza haya na haya. Anasema yeye, wameanza kufika mbinguni. Sisi tukafikiri uzinzi tu ndio hawatafika mbinguni na majambazi. Utaungana nao hao. Wewe unafikiri kiburi? Anasema wenye kiburi hawataona ufalme mbinguni. Kwa unapoabudu, abudu kweli kweli, abudu kweli kweli, mama yangu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, tusome Yoeli. Yoeli anaposema kuliwa, yaani maana unapokuwa unaabudu kawaida tu, ni miaka inaliwa tu, inaliwa. Ndio maana baraka hukutani nazo, kwa sababu unaabudu kawaida, umefanya agano na wenyeji, umeila sadaka yao. Haleluya. Ndio msije mkasema alikuwa anaendelea tu, masaa yanaenda. Naangalia muda, naangalia muda. Ila kuomba, napenda sana kipindi cha kuomba. Kwa hiyo kama ni mvivu kuomba, utakaaga alafu utasimamaga, utakaaga utasimamaga. Nimeweka huo muda makusudi kwa sababu katika vitu vyote watu wanapenda vitu vingi. Hata hapa tunasema tutoe hela, tutoe nini, tutoe zawadi za nguo, tutoe zawadi za nini, tutoe, hawachoki, tutoe nini. Lakini tukiingia kwenye maombi, unaona watu wanaanza kunyong'onyea. Ndio nataka nikwambie hivi, kwenye maombi ndiko kuliko na majibu. Ndio maana wachache wanapenda hicho kipindi, na mimi nakipenda hicho kipindi. Kwa hiyo ndio maana nimeona tuwahi ili tuombe. Haleluya. Sema leo tunataka kuomba. Huyu asiyesema jirani yako mwambie sema bwana. Sema leo tunataka kuomba.
Leo tunataka kuomba.
Leo tunataka kuvunja.
Leo tunataka kuvunja.
Leo tunataka kutoka.
Leo tunataka kutoka.
Leo tunataka kusonga.
Leo tunataka kusonga.
Leo tunataka kutenganishwa.
Leo tunataka kutenganishwa.
Leo tunataka kung'aa.
Leo tunataka kung'ara.
Leo tunataka kung'aa.
Leo tunataka kung'ara.
Leo tunataka kupona.
Leo tunataka kupona.
Sema leo tunataka kuomba.
Leo tunataka kuomba.
Sema Bwana Yesu, niko tayari kuomba.
Bwana Yesu, niko tayari kuomba.
Niko tayari kuomba.
Niko tayari kuomba.
Nipe neema nisichoke.
Nipe neema. Nisichoke.
Nipe neema nikueleze mambo yangu yote.
Nipe neema. Nikueleze mambo yako yote.
Nikueleze haja zangu zote.
Nikueleze haja zangu zote.
Nipe neema.
Nipe neema.
Nipe neema.
Nipe neema.
Kama unaweza ukawa una nani ya kutoka, unaweza ukawa, lakini naomba kuwe na utulivu. Nataka tuombe. Haleluya. Nataka tuombe. Kuna watu wanatembea kwenye hayo maagano, wewe unajiona mwenyewe. Kuna watu wanafanya jambo la uzinzi si wao, na wanafanya vitu ambavyo ni dhambi si wao, na kuna watu magonjwa king'ang'anizi si wao. Ndio maana watu wakiona unapona, wapo watu ambao wanasema hey, ameanza kupona. Yaani kuna watu wanajisikia vibaya kupona kwako, kuna watu wanajisikia vibaya kutajirika kwako, kuna watu wanajisikia vibaya kusomesha watoto wako. Nini? Kwa sababu walikufunga. Wanapoona unatoka, anaanza kusomesha, anaanza kusomesha, mioyo inaanza kuwauma. Nataka ubebe hiyo nguvu ya hasira ndani kwamba kumbe Ili jambo ni la kuvamiwa. Ninapoingia kuomba nisiombe kawaida. Kuna watu wanapofungua duka, ndoa inapoachana, watu wanasema yani wanashangilia. Nataka nikwambie ni jambo la kiagano. Ndio maana wapo wanaofanya kazi ya kuchochea ubaya utendeke kwako, lakini wewe leo hii ni siku ya kutoka. Haleluya. Haleluya. Inua mikono yako yote juu. Mungu yupo hapa. Nataka nikwambie hivi, Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu yupo. Ninaomba pilika pilika za kutoka zisiwepo sana. Kama mtoto amesumbua waweza kutoka kwa hekima ya kimbingu. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, hebu uwe tayari kutoka kwenye hili agano, kutoka kwenye maagano. Tunakwenda kushughulikia maagano. Agano lolote, hata kama ni ugonjwa king'ang'anizi ambao watu wamekutolea na sadaka, leo uondoke. Hata kama ni umasikini ambao wameuweka, leo uondoke. Agano la kula vyakula kwenye ndoto, leo liondoke. Agano la
Madikoni, turudishe milango.
rudisha milango inayowezekana kurudisha. Mimi sielewi, ndio maana sijasema. Unaweza kukuta ni utaratibu, milango haifunguagi hapa. Kwa sababu wako watu wanaowekwa zamu kwamba mimi ni kazi yangu ni kurudisha tu mlango. Nayo ni kazi, ndio maana nasema fanya kwa bidii kazi uliyopewa, sio mpaka wavamie. Tunapoingia kazini, hii madhabahu nina uhakika nayo. Hii madhabahu naiamini. Hii madhabahu naiamini. Mungu ameiamini hii madhabahu. Mungu ameiamini hii madhabahu kwamba watoto wetu wataolewa bila kubebwa, kupitishwa madirishani. Watoto wetu wataolewa, itafungwa harusi. Hata kama tutafanya masherehe makubwa, lakini watabarikiwa hapa. Watoto wetu aibu hazitakuwepo. Nataka nikwambie, beba hiyo imani. Watoto wetu watasoma mpaka chuo kikuu. Watoto wetu watasoma, watapata kazi. So wasome tu, wasome tu. Kuna watu wamesomesha hapa, watoto hawana kazi. Leo ni siku ya kutoka. Watoto hawana kazi. Hata watu wengine wamesoma mpaka chuo kikuu, hakuna kazi. Wamekaa tu, wamekaa tu. Beba hiyo imani. Inua mikono yako juu, ni mbele za Mungu. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Inua mikono juu, ni Mungu anasema. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo tuko mbele zako. Tuko mbele zako. Tunaomba toba. Tunaomba toba. Tunaomba toba. Tunaomba toba. Tunaomba rehema. Tunaomba rehema. Sisi na watoto wetu, sisi na kanisa letu, walioko hapa na walioko mbali. Tumekuja Yesu jinsi tulivyo, na familia zetu, na koo zetu, na ndugu zetu, na jamaa zetu wote. Tumekuja mbele zako. Tumekuja mbele zako. Tumesikia neno lako. Tusije tukafanya agano na wenyeji, tukala sadaka zao. Tumekula sadaka nyingi. Tumekula sadaka nyingi ambazo tulikuwa tuelewi kama zimebeba agano. Siku ya leo, siku ya leo, iko damu yako, iko damu ya rehema, iko damu ya rehema, iko damu ya rehema, iko damu ya rehema inayoondoa maagano yoyote, inayoondoa laana, inayoondoa laana, inayoondoa agano, liwe la kulisi, liwe la kushambulia, liwe la kusababisha, liwe la mimi mwenyewe, liwe nimelikuta, liwe limenikuta. Naomba toba, naomba toba, naomba toba. Damu yako, damu yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu iingie kila eneo, iingie kila eneo. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya kuzimu, roho ya kuzimu, roho ya kuzimu, roho ya mapepo, mapepo yoyote, mapepo yoyote yaliyofanya agano maishani mwangu, yanayonisumbua saa hii, saa hii, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka. Roho yoyote, roho yoyote iliyofanya agano, iliyofanya agano, roho yoyote iliyofanya agano maishani mwangu, anza kutoka, anza kutoka. Niachie, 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 niachie. Pepo Pepo lolote lililofanya agano, lililofanya agano, niachie, niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo lolote, pepo lolote, agano lolote, agano lolote linalofanya nifanye uharibifu hata kwenye ndoto, pepo lolote linalokuja, linalonitokea nikiwa nimelala siku ya leo, agano lako ninalivunja, ninalivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nalivunja agano, nalivunja agano, nalivunja agano, nalivunja agano, nalivunja agano. Ewe pepo, ewe pepo, niachie, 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 niachie. Pepo lolote linalofanya uzinzi na mimi nikiwa nimelala, pepo lolote linalonitokea nikiwa nimelala, mzimu wowote, mzimu wowote, watu wowote wanaonitokea nikiwa nimelala, agano lenu saa hii, saa hii, niachie, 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 achia, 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 achia. Agano lolote, agano lolote linalofanya vita juu ya kazi yangu, juu ya watoto wangu, niachie, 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 niachie. Pepo lolote, pepo lolote, pepo lolote, anza kuniachia, anza kuniachia, anza kuniachia. Agano lolote nalivunja, nalivunja, nalivunja. Agano lenu, agano lenu, agano lolote, achia, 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 achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia nyumba yangu, achia nyumba yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi, achia nafsi. Agano lolote mpaka kijijini nilikozaliwa, agano lolote upande wa mama, upande wa baba, achia, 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 niachie, niachie. Nguvu za giza, nguvu za giza zinazonishambulia nikiwa nimelala, zinazoshambulia agano lolote, agano lolote linalonishambulia saa hii, saa hii, kwenye madhabahu hii, kwenye madhabahu hii, niachie, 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 niachie. Agano lolote linalofarakanisha maisha yetu, nyumba yetu, linalofarakanisha maisha yangu, achia, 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 achia. Agano la hasira, la hasira, la hasira, la hasira. Weka mkono wako kifuani unaposema hasira. Sema agano la hasira, agano la hasira linalotenda kazi, waliolipanda wakati nimelala, waliolipanda nikiwa nimelala, agano lolote waliolipanda nikiwa nimelala, nikalishwa na vyakula, nikalishwa na vyakula, likasababisha magonjwa ndani yangu, magonjwa ndani yangu, mateso ndani yangu, niachie, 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 niachie kwa damu ya Yesu, niachie kwa damu ya Yesu. Agano lolote, achia, achia roho yoyote, roho yoyote, roho yoyote inayotenda kazi, inayotenda kazi ndani yangu, agano lolote la mauti, la mauti, la mauti, la mauti, niachie, niachie. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, niachie, niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, niachie, niachie. Nguvu za giza, nguvu za giza maishani mwangu, niachie, niachie kwa jina la Yesu.
Chochote cha kiagano nilichokula kilichosababisha mauti kwenye afya yangu, chakula cha kiagano cha mauti, ewe mauti, ewe mauti, niachie, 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 achia tumbo langu, achia tumbo langu. Shika tumbo. Unaposema tumbo, unashika tumbo. Kuna agano kwenye tumbo lako. Ewe roho ya agano, ewe roho ya agano, achia tumbo langu, achia tumbo, achia tumbo. Ewe mauti uliyeingia kupitia vyakula, vyakula vya ndotoni, achia, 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 toka, toka kwenye tumbo langu, toka kwenye tumbo langu. Ewe roho ya mauti, ewe roho ya mauti, achia tumbo langu, achia afya yangu, achia afya yangu. Roho ya mauti, roho ya mauti ya kiagano, nguvu ya mauti ya kiagano kwenye tumbo langu, niachie, achia roho ya mauti iliyofunga uchumi wangu, uchumi wangu, uchumi wangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Nguvu za giza zinazotenda kazi maishani mwangu saa hii, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka. Ewe mauti, toka, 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 niachie. Unaposema niachie, hebu jiachie kwa Mungu. Sema niachie, sema niachie. Hebu anza kuomba mwenyewe, mwambie Bwana, naomba niachie. Adui niachie. Wewe unaona ni wapi? Mwambie Bwana niachie mwenyewe. Hebu mwambie Bwana niachie. Ewe pepo, achia wamama hao, achia roho ya pepo inayosukuma watu kutenda dhambi, roho ya mapepo yanayosukuma watu kufanya uzinzi, roho ya uzinzi, achia kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa, achia kwa jina la Yesu. Ewe pepo, mapepo ya vifafa, mapepo ya vizunguzungu, mapepo ya kuanguka, mapepo ya vizunguzungu yanayofanya uharibifu, achia, achia maroho ya mauti kwenye tumbo lake, mapepo ya mauti kwenye tumbo, kwenye kiuno, kwenye kiuno, kwenye kiuno, nguvu za giza, achia hicho kiuno, achia hicho kizazi, hicho kizazi, hicho kizazi, hicho kizazi, hicho kizazi, achia hicho kizazi, achia hilo tumbo, achia, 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 achia. Mwambie Bwana achia. Pepo linaondoka, hilo pepo linaondoka, hiyo roho kwa watoto wako inaondoka, hiyo pepo linaondoka. Anaposema nitawarejeshea, linaondoka na kurejea, anaondoa mapepo na kurejesha, anaondoa mapepo na kurejesha. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Paza sauti yako, usinyamaze kimya. Haya mapepo yanaondoka, usinyamaze kimya. Haya mapepo yanaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usinyamaze kimya, usinyamaze wewe, usinyamaze kimya wewe, usinyamaze kimya. Hiyo pepo, hiyo pepo, hiyo pepo, hiyo pepo linaondoka, hilo pepo linaondoka, hilo pepo linaondoka, hilo pepo linaondoka, hilo pepo linaondoka, linaondoka, linaondoka kwa jina la Yesu, linaondoka, linaondoka, linaondoka. Usinyamaze kimya, linaondoka. Usinyamaze kimya, linaondoka. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Hiyo roho inayokusumbua toka, toka. Hilo agano linalokusumbua toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Yanaondoka, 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 yanavunjika. Usinyamaze, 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 usinyamaze. Ondoka, ondoka, hiyo roho, ondoka, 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 ondoka. Nguvu za giza, ondoka, nguvu za giza, ondoka. Usinyamaze, usinyamaze.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe pepo, agano, toka, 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 pepo, toka, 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 toka. Sikia, toka, toka, toka. Ewe bibi, kuna maagano ya kina bibi, maagano ya kabibi, maagano ya kabibi yanaondoka. Agano la kabibi yako linaondoka, agano la kabibi yako linaondoka, la kababu, la kamama linaondoka, linaondoka. Endelea kuondoa kila agano, kila agano liondoke. Agano, ondoa, ondoa agano. Wengine ni magonjwa, wengine ni magonjwa, yaondoe magonjwa, yaondoe magonjwa. Hiyo laana inaondoka ya kiagano, kila jambo la kiagano, kila jambo la kiagano, kila jambo linaondoka la kiagano, linaondoka, linaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoa ila agano la kulisi, ila agano la kulisi, ila agano la kulisi. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka, toka kwenye kifua chake, toka kwenye tumbo, toka agano la kabibi, toka, toka, toka. Mwambie Bwana Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka. Usinyamaze kimya. Maagano yanasumbua, maagano yanasumbua, maagano yanasumbua. Usinyamaze. Hayo yanakutesa kwenye biashara ni maagano, hawataki uendelee. Yanakutesa kwenye ndoa ni agano, halitaki uishi vizuri. Yanakutesa watoto waolewi, watoto waolewi, ni agano. Vunja agano, vunja agano linalozuia watoto wako wasifaulu, linalozuia watoto wako wasipate kazi. Hilo agano vunja, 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 vunja kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Endelea kuvunja ilo agano la magonjwa, magonjwa yanayofuatilia huo ulevi unaofuatilia watoto wako, huo ulevi unaofuatilia watoto wako, huo ulevi unaofuatilia watoto wako, huo uzinzi unaofuatilia watoto wako, toka. Ilo agano linavunjika, linavunjika, toka. Hiyo roho ya uzinzi, toa, toa, mwambie Bwana, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka, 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 nimekuona, toka. Ee agano la kabibi, toka, toka, toka. Endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, yanavunjika. Toka, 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 toka. Vunja maagano, usinyamaze. Vunja maagano, usinyamaze, usinyamaze. Hayo magonjwa, watoto wako, watoto wako, watoto wako, vunja, vunja tu, usinyamaze, usinyamaze. Wewe vunja tu maagano, vunja tu maagano, vunja tu maagano, vunja tu maagano, usinyamaze. Hayo maagano, hayo maagano, hayo maagano yanayozuia usiolewe, yanayozuia usioe, yanayozuia watu kusonga mbele, hayo yanayokuzuia ni maagano, ni maagano. Endelea kuvunja, endelea kuvunja, waka, waka, toka, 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 toka. Maagano yanatoka, maagano yanatoka. Yanayokuzuia ni maagano. Endelea kuvunja maagano yanayozuia ni maagano, agano, agano, agano. Endelea kuvunja, endelea kuvunja, endelea kuvunja, endelea kuvunja hayo maagano uliofanya wenyeji nayo, hayo maagano uliofanya wenyeji nayo, endelea kuyavunja, vunja, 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 yanavunjika, yanavunjika magonjwa, yanavunjika, yanavunjika. Yesu yupo, Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa. Yanavunjika, yanavunjika kwa jina la Yesu, yanavunjika, yanavunjika, yanavunjika. Agano, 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 agano. Weka mkono kitovu, weka mkono kwenye kitovu, Kitovu, weka mkono wako kwenye kitovu, weka kwenye kitovu, weka kwenye kitovu, weka mkono kwenye kitovu, weka mkono wako kwenye kitovu. Sema, Bwana Yesu, ninavunja agano la kulisi kwenye kitovu cha mama yangu. Agano la kwa mama linavunjika. Vunja agano la kwa mama, weka kwenye kitovu. Agano la kwa mama linavunjika, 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 vunjika, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 linavunjika, linavunjika ilo agano kwenye kitovu. Weka mkono kwenye kitovu, weka mkono kwenye kitovu, weka mkono kwenye kitovu. Mwambie Bwana Yesu, sema ninavunja, vunja, vunja, vunja agano. Kata kitovu chako cha kiroho, kata kitovu. Hili ni agano jipya. Tunaomba watu wavuke, wavuke. Sema natoka upande wa kwa mama, upande wa kwa baba, ile laana ninaivunja, lile agano ninalivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nalivunja, kwa damu ya Yesu nalivunja, kwa damu ya Yesu. Hilo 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 linaondoka, linaondoka. Haya majoka, haya majoka, haya majoka walioyaungamanisha, yaliyoungamanisha, haya manyoka yanaondoka, maroho ya manyoka yanaondoka, yanaondoka. Ewe roho ya joka, ewe roho ya joka unayowasukuma watu kufanya uharibifu, haya ondoka, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ewe pepo, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ewe agano, agano, vunja agano. Mateso yako hiyo ni agano. Uko kuzuiliwa, watoto hawapati kazi ni agano, hawaolewi ni agano linafanya kazi. Kila agano linafanya kazi. Watoto wako hawaolewi, hawaowi, afya hiyo hauponi, ni jambo la kiagano. Ndoa haitulii, ni jambo la kiagano. Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu kwa jina la Yesu. Haya na wanyonga katika ulimwengu wa roho. Haya, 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 kwa jina la Yesu, toka, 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 toka! Fire, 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 kwa jina la Yesu, fire, fire, kwa jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai. Haya, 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 anza kurejesha sasa. Mwambie Bwana Yesu, narejesha. Inua mikono yako namna hii, anza kurejesha, anza kurejesha kilichoibiwa, kilicholiwa, anza kurejesha, anza kurejesha. Rejesha kile kibali, rejesha kibali kwa watoto wako, rejesha amani kwenye ndoa, rejesha wokovu, rejesha wokovu. Bwana anasema nirejeshe wokovu, nirejeshe furaha ya wokovu. Bwana Yesu, rejesha, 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 rejesha. Anasema nami nitawarejeshea miaka iliyoliwa. Kama ni afya, rejesha. Kama ni ndoa, rejesha. Elimu, watoto, rejesha. Madhabahu, rejesha. Wazee wa kanisa, rejesha. Wachungaji, rejesha. Watoto wako, mume wako, mke wako, watoto wako, wazazi wako, ndoa yako, rejesha, rejesha, rejesha kwa jina la Yesu. Rejesha, rejesha kwa jina la Yesu. Rejesha, sema narejesha, narejesha miaka yangu iliyoliwa, afya yangu iliyoliwa, huduma yangu iliyoliwa, uchumi wangu ulioliwa, nafasi yangu iliyoliwa, fursa zangu zilizoliwa, huduma yangu iliyoliwa, amani yangu iliyoliwa, safari zangu zilizoliwa, narejesha, narejesha, narejesha kwa jina la Yesu, Amini ya kwamba nimepokea, nami ninapokea kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunipa neema hii siku ya leo, nami ninaamini na kupokea